Mada yangu ya leo, tuna khilafu za mwezi, tofauti ambazo zimeanza zamani. Khilafu za mwezi, baadhi moja inazungumza mwezi leo, baadhi nyingine inazungumza mwezi kesho. Tumeishi nazo. Wanaozizungumza hizo khilafu ni mashehe zetu, wazazi wetu, walimu zetu, mpaka tumefika pahala sasa kukubali jambo la kwamba ni leo sio kesho. Yataka umwangalie tu anayesema basi. Kimwona huyu mwenzangu mimi huyu anasema kesho, basi kesho kweli. Huyu wangu mimi shekhe wangu anasema leo, leo kweli. Imebakia hiyo tu, hamna misingi mingine mizuri ya kukubeba kujua ni leo au kesho. Ikubebe wewe binafsi kabla ya kuambiwa, ujue kama ni leo au kesho, kwa sababu jambo la kiilmu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kawajalia wale walioipenda ilmu na wakakubali kukunja miguu kuitafuta, hao wanayajua hayo, lakini hakukuacha bure. Na wewe mtukufu Muislamu, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kuunganisha dot, kumsikiliza mtu ukajua huyo anasema kweli, hii kitu ndio ilivyokaa. Sasa mimi hapa nakuongezea maarifa ya kuunganisha dot, kwa sababu akili yako wewe bila kusoma hata alifu inatosha kabisa kupambanua mambo haya. Mashehe waje kukuongezea tu juu, lakini wewe mwenyewe inatosha kabisa. Sasa nakupa hadithi moja. Saudi Arabia ni nchi kubwa kabisa, tajiri kuliko nchi zote za Kiislamu, na ni nchi kubwa kabisa katika nchi za Kiislamu, Saudia. Lakini Saudia haijawahi kuwa kiongozi wa Waislamu, jambo ambalo wewe labda utaliona kidogo lina mushkili katika fikra zako. Saudia na utukufu wake kuwa na nini? Alharamaini pale iko Alkaba ya Mwenyezi Mungu na uko Masjidi Nabawi pale, vitu vitukufu sana katika Uislamu. Lakini yenyewe kama nchi haijawahi kuwa kiongozi wa Waislamu, haijawahi kuwa hivyo, ila katika nchi hiyo wametoka viongozi wa Waislamu. Mathalan, kiongozi wa kwanza alikuwa Saidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa kauli yake ni dunia nzima inaenea. Kuondoka kwake duniani kama tulivyopewa habari na hutuba ya leo, aliyebaki mwenye mamlaka ya watu wote duniani alikuwa Saidina Abubakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ndio alikuwa sauti yake inaenea dunia nzima. Baada yake akaja Umar al-Khattab, sauti yake ikaenea dunia mzima. Baada ya Umar al-Khattab akaja Uthman ibn Affan, sauti yake ikaenea dunia nzima. Baada ya Uthman akaja Ali bin Abi Talib karamallahu wajha, sauti yake na kauli yake na agizo lake lilikuwa linawaenea watu wa dunia mzima. Kufa kwa bwana yule hakikuwa ni kifo chake yeye tu kama Saidina Ali, bali ilikufa na khilafa mzima. Sallu ala Muhammad. Hakukuwa tena na ukhalifa baada yake. Kwa maana hiyo hakukuwa tena na cheo ambacho mtu huyo akizungumza anazungumza na dunia mzima, haikubakia. Amekufa na uongozi wake na amri yake. Kilichofuata sasa ni kila kundi sasa katika nchi yenu tuliwasomesha hapa, wako wanaojua, mchagueni mmoja awe imamu wenu, kiongozi wenu huko, na nyinyi mchagueni mmoja awe kiongozi wenu kule, na nyinyi kadhalika Jordan, Masri, Baghdad, nchi zote ambao Uislamu umeingia, basi chagueni mwenye. Hakuna tena khilafa, ukhalifa umeisha. Sauti moja inayozunguka dunia nzima ikatoa amri, hakuna tena, ila kiongozi ambaye atakuwa nyinyi ndio mliomchagua. Tukufu Uislamu, tumekwenda namna hiyo mpaka leo. Katikati imekuja kuzuka tu kitu kikatufanya tufikirie kwamba hivi Saudi Arabia tunaifuata kama Saudi au tunamfuata kiongozi wa Saudi Arabia kama kiongozi? Ikawa sasa fikra zimekuja pande zote mbili. Saudi Arabia hatuwezi kuacha kuisikiliza kama Saudia. Watu wengine wanasema Saudi Arabia haiwezi kuacha kuwa kiongozi wa Waislamu. Kwa hivyo hiyo ikawa imeshikwa zaidi, watu wataka kasahau Saudi Arabia kiongozi ni nani.
Maanake Saudi Arabia hufuati nchi kama nchi, unafuata kiongozi. Leo hakuna hata mtu mmoja anayemjua kiongozi wa Saudi Arabia. Wewe unayemjua ni MBS, anaitwa Muhammad bin Sulaiman, kijana mdogo ambaye ndio Malik sasa hivi kwa niaba ya babake, yeye ndio mtawala Muhammad bin Sulaiman. Wewe unamjua huyo, anavaa kijana handsome, kijana mdogo, ana mamlaka makubwa sana katika nchi kubwa sana, yeye tajiri mkubwa sana, lakini Muhammad bin Sulaiman. Lakini huyu Muhammad bin Suleiman ni kiongozi wa ufalme. Haikutakiwa ufalme uongoze imamat. Amiri al-Mu'minina ndio aula kuongoza kuliko mfalme, kwa sababu ndio urithi wa nchi ile. Mwenyewe kujua elimu ndio alikuwa mbele, lakini imekuja ikageuka, ikawa sasa mfalme ndio kiongozi, sio amiri al-mu'minin. Ndio maana wewe humjui amiri al-mu'minin yoyote, unamjua kiongozi tu wa serikali ambaye hana kazi yoyote katika masala ya kidini, hana kazi yoyote katika masala ya kidini. Sasa kwa kulisahau hili tumetumbukia katika mashimo mengi huku mbele. Ndio haya nataka kuyazungumza kwa uchache sana. Tumetumbukia katika mashimo mengi kwa kudhani Saudia ndio kiongozi wa dunia, kisa kuna Maka na kuna Madina pale. La, hizi ni haram tu za kuendewa na kurudi, hazina nguvu. Kwa mfano Jabal Arafa liko pale mwaka mzima halina nguvu yoyote Jabal Arafa, lakini ina nguvu siku ya Arafa tu, ndio watu wanakwenda mahujaji pale, ndio inachukua nguvu ile siku. Lakini vile vile kwa sababu ni mlima tu kama milima mingine. Na Saudia, Maka na Madina ni nchi tu kama nchi zingine. Tungependa sana kuitukuza Saudi Arabia, lakini na mimi ningelijiunga kuitukuza Saudi Arabia kama ingelikuwa Saudi Arabia kama nchi inatuambia au inatuomba, jamani, katika hukumu zetu za dini mtoa taarifa ya mwezi ende akawa hata hajui alifu kusoma, lakini akatoa taarifa ambayo ndio zikatangazwa kwamba mwezi umeonekana, hajui hata alifu, yako masharti yake tu, yakitimia masharti yake taarifa zake zinachukuliwa zinatangazwa kama kitu kinachoitwa mwezi. Watu kama kufunga wanafunga, kama kufungua wanafungua. Sasa Maliki wa Saudi Arabia angesema ikiwa taarifa za mwezi zinakubaliwa kwa mtu mwenye uwezo mdogo kama huo, kefu mimi ambaye ndio Maliki wa Saudia, mimi ndio mtawala Muislamu mwenzenu, kwa nini nikitoa kauli yangu ya kama mwezi umeandama, kwa nini iwe na mashaka? Wakubali baadhi na baadhi wasikubali. Kwa nini? Ingesema hivi Malik, wote tungejiunga nyuma yake. Kwa nini? Kwa sababu anataka kutimiza sharti kubwa la kupeana taarifa katika dini yetu. Sharti kubwa, anaomba awe katika nafasi ile. Hajawahi kuomba kiongozi yote Saudi Arabia kutoa taarifa huko, hajawahi, wala yeye sio muumini wa taarifa zingine. Sasa kwa kutumia vigezo kama hivi ndio nasema akili yako kubwa sana itaunga doti hizi nyingi, mimi nakuwekea nafasi ili wewe utaziunga moja moja, zitatosha kukufahamisha tunakwendaje katika hili jambo la Kiislamu, hili jambo la mwezi ambalo linatusumbua sana siku zote. Kwa hiyo midam Saudi Arabia hajaomba, ni vipi tuwalaumu Wakristo kuambia nyinyi Wakristo, Yesu alikwambieni yeye Mungu? Yesu alikwambieni yeye mumwabudu kama Mungu? Alikwambieni? Ipo katika Biblia yenu? Hakuna. Sasa mnamwabudu kwa ajili ya nini? Mtu hajasema wala hajaomba. Nyinyi ndio mnamuona yeye anafaa kuwa Mungu, sio? Yeye mwenye kujua uungu ni nini hajakwambieni. Sasa kwa nini walaumu wale? Na sisi sasa kwa nini tunang'ang'aniza kwamba Saudi Arabia awe ndio kiongozi wa mwezi, wakati hajaomba jambo hilo wala hajataka iwe hivyo? Mimi kujua kama mwezi umeandama, namsikia rafiki yangu tu hapa. Ninalotaka kusema katika hii ni kwamba kuona mwezi ni sawa, kusikia mwezi ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu fiqh usuli katika vitabu ambavyo tunavitumaini sana Vinao habari hii katika ukurasa huu mmoja, kuona na kusikia vyote. Nataka yakamilike mambo mengine tu sasa. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa famata ru'ya alhilali ahlu baladin wajaba saumu ala jamii albiladi liqauli rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi man raa minhum fi ayi makan kana dhalika ru'yata lahum jamia wa huwa khitabun amun li jamii al-umma. Maneno haya tunasoma katika fiqh sunna, lakini ukurasa huo huo tunasoma maneno mengine, yutabaru likulli ahli albiladi ru'yatahum wala yalzamu ru'yata ghairihim. Ona kazi hiyo, mashekhe hapa labda wananielewa zaidi kuliko wewe. Hapo naambiwa ukionekana mwezi mahali popote, basi imewajibika saumu katika miji yote. Kwa nini? Kwa sababu atakayeona huko huwa kaona kwa niaba ya wa miji mingine. Sisi tunasema ahlan wa sahlan. Tunaambiwa hiyo ndio khitabun amun, yani semezo la watu wote hilo, wafanye hivyo. Famataru uyal hilal, wakio popote, tunakubali. Tena tunaongezewa kabisa na kwamba kauli hiyo imetoka kwa Mtume Muhammad aliyesema kwamba sumu liruyatihi wa aftiru. Lakini sasa kwa sababu ukurasa huo huo tena wamekuja mabwana wakubwa kina Ikrima, kina Qasim bin Muhammad, kina Ishaq, kina Ismaili, wamekuja katika ukurasa huo huo, tofauti tu nchi moja tu baina ya habari hii na habari hii. Hawa bwana wakubwa hawa, hawa bwana wakubwa hawa, nao wakasema yutabaru, inazingatiwa likuli ahlul balad ru'yatahum, kila mji waangalie mwezi wao, hapo hapo kwenye ukurasa huo huo mmoja. Kwa hiyo saidianeni sasa watu Waislamu kuona mnafikiria aje, kwa sababu Waislamu wa kwanza walibishana sana, wakasema hivi tafsiri yake hapa nini? Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, tafsiri yake nini? Tafsiri yake fungeni kwa kuona, fungueni kwa kuona. Wengine wakasema neno ru'ya hapa mmelikosea kulitafasiri, natakiwa litafsirike hivi: fungeni kwa kuonekana kwake na fungueni kwa kuonekana kwake. Sikiliza haya maneno mawili yanatofautiana na yanakaribiana sana. Fungeni kwa kuona kwake au fungeni kwa kuonekana kwake, wote wanatafsiri katika mstari huo huo mmoja tu, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Sasa ukisema kwa kuona kwake umesema jambo lingine, na ukisema kwa kuonekana kwake pia umesema jambo lingine. Na watu hawa wawili wanazungumza kutoka tafasiri ya neno moja tu, ruyatihi. Wakabishana hapa sana. Walioshinda wakaona kwamba bwana, kuonekana kwake mpaka tuone, wakajiona wameshinda. Na wale waliosema kuonekana kwake yatosha, na wao wakajiona wameshinda. Kwa hiyo makundi yakaanzia humo sasa. Hawa wanasema mpaka uonekane, ukionekana kwake tu, watu wakiona tu wakisema umeonekana, basi huwa inatosha. Na hawa wakasema mpaka kuona kwake ule. Kwa hiyo imekwenda hiyo, watu badala ya kushinda mtu mmoja abaki, la, mpaka leo imebaki makundi mawili. Wengine wanasema kuonekana kwake, wengine wanaona mpaka ukionekanwa tu pahala inatosha. Mpaka leo makundi hayo yako hivyo. Lakini kumbe katika pekupeku za zaidi imekuja kuonekana kwamba mwezi kuonekana kwake ni sawa na kuonekanwa kwake ni sawa pia. Kwa nini? Kwa sababu mwezi tunaofunga Dar es Salaam labda umeonekana Kilwa tu. Hapa Dar es Salaam hatukuona, shauri ya mawingu, shauri ya nini, lakini Kilwa wameona, si Mombasa wameona, kuonekana kwake tu. Kwa hiyo kumbe kuona ni sawa na kumbe kuonekana kwake pahala pengine bila yeye kuona, yote ni sawa, yote ni halali. Angalia sasa khilafu zilio mbele ya hapo. Baada ya kuona hivyo ni sawa, Wakaghafilika kwamba kuona mwezi kuna hukumu zake, wakaghafilika watu, au kuonekana kwake kuna hukumu zake, wakaghafilika watu. Kumbe kuona kuna shuruti zake chache, lakini zipo, na kuonekana kwake kuna shuruti zake zipo. Kasoro kubwa ya Waislamu leo, hizi shuruti hata akiambiwa ziko hataki kuzijua, na hata akizijua hataki kuziamini, na hata akiziamini hataki kuzifata. Ukiambiwa mwezi kutoka Saudi Arabia ushandama, basi sasa unajua shuruti za kuamini kilichoambiwa. Mimi sitaki kukufungulia vitabu. Kwa nini? Kwa sababu vitabu ndio vilivyosababisha mpaka wewe leo bado uko njia panda. Si fiqh usula nimekusomea hapa. Hapa inasema hivi na hapa inasema hivi. Mimi sasa huko sikupeleki kwenye vitabu. Vitabu vimeshindwa kutukusanya katika kauli moja. Alichokujalia Mwenyezi Mungu kupata ndio hicho, inshallah utakitumia mbele ya safari. Ushafahamu bwana? Hata nimekafirika, tunasema nini? Subhana. Lakini nirudi nyuma kidogo. Mwezi kuonekana kuna masharti yake, mwezi kuusikia kuna masharti yake, ila watu hawataki. Shaka usiniombe ruhusa. Mwenyezi Mungu ukinani wewe muombe Mwenyezi Mungu tukupe fursa siku nyingine upate nafasi ya kukaa. Wewe nyanyuka tu basi. Ukiniomba unanipoteza muda. Ukipata fursa umeshiba na yale mawili matatu uliyopata, basi unanyanyukia taratibu, na Mungu inshallah atakupa msamaha kwa yale ambayo unayakimbilia. Sasa watu wanajua masharti ya kuona mwezi, wanajua. La kwanza. La pili, watu wanajua masharti ya kuonekana mwezi kwa mahala mbali, wanayajua? Hawayajui. Ndio hapo nikasema kwamba wanaoyajua hawataki kuyafuata, hawataki kuyatekeleza, wala hawataki kukubali kama yapo. Lakini Uislamu munaujua, huwa dinul qayyima, dini ya Kiislamu, liyudhhirahu ala dini kulli. Kwa sababu gani? Kwa sababu dini ya Kiislamu imezishinda dini zote, kwa sababu yenyewe inayo fikhi. Hamna dini yenye fikhi, hamna dini yenye fikhi kwamba kitu fulani kinafanywa hivi hakifanywi hivi. Hamna. Dini za wenzetu wanafunga kweli, na wanafunga siku nyingi kuliko sisi, lakini hawana masharti kama hivi umefunga, hivi hujafunga, ukifanya hivi umefungua, ukifanya hivi sala yako sawa sawa. Hawana mubtilati siyamu wala mubtilati swala, na hivi vitu viko katika Uislamu. Uislamu umekuwa superior na bora kuliko, kwa sababu unazo sharti hizi ambazo leo wenzetu hawana katika dini zingine, ila hawajui faida ya kuwa nazo hizi sharti, hawajui. Wamependa kule kutokuwa hamna masharti, wameipenda hiyo kitu kwamba masharti ni kifungo, masharti ni jela. Hawapendi mambo ya jela, wanataka uhuru fulani kama vile walionao katika dini zingine. Uhuru wenyewe ni kwamba mtu, nikupe mfano mmoja. Leo kuna football match zinachezwa. Mchezo unaochezwa pale ni kwa football. Watu wengi wanaenjoy kwa sababu kuna sheria katika ile football, na timu ambayo itazifata zote na ikapata ushindi ndio inayosifiwa sana. Imagine mchezo wa mpira uwe hauna referee wala hauna sheria, uwe huru kabisa. Ukimkwatua mtu ndio umemkwatua, shauri lake. Mpira ukitoka wewe rudisha tu ndani, tuendelee. Mfahamu raha, unaona, kwa sababu hakuna kubanwa na sheria. Hata mtu akapenda ule mpira akaacha kupenda huu ambao una sheria, hapa penalty, hapa utakona, hapa umemkwatua, hapa inapigwa free kick, hapa anaona ile tabu inambana. Sasa anataka huu mpira ambao hauna referee. Ndio wenzetu hawana refa katika hii. Sasa sisi tunayo fikhi. Hii fikhi ndio iliyotufanya tukawa bora, na hii fikhi ndio inayoongoza mambo yote katika dini.
Mwezi umeonekana, hukumu zake zinatakiwa. Hukumu gani? Kwamba nikupe moja labda. Huyu hapa imamu wenu, mimi ndio imamu wenu hapa. Wakati nakuja magharibi ya siku ya mwezi umeandama, nikiuona ule mwezi kwa macho yangu, sheria ya fiki inanikataza kuja kukwambieni kesho fungueni. Na mimi nimeona kwa macho yangu, na mimi ndio imamu wenu hapa. Mnaniamini pesa zenu, mnaniamini akili zenu, mnaniamini na watoto wenu hapa mimi. Lakini fiki inanikataza kusema hivi, umeona mwezi, ambieni Waislamu wa Kimara fungeni. Nao wafunge kwa sababu wanakuamini wewe. Sheria inakataza. Ule sio mwezi niliona mie. Upo kweli. Lakini fiki inakataza ule sio mwezi, kwa sababu ikiwa mimi nitawatangazieni nyinyi watu waumini wa msikiti wangu, waumini wa msikiti wa Ilala, wa Magomeni, nao tutajuaje kama wameona? Nao tutajuaje kama watatangaziwa na nani? Na mimi niliyoona nimekutangazieni nyie, na nyinyi ndio nyie hapa tu. Imamu wa kule hakuona, imamu wa kule hakuona, imamu wa kule hakuona. Ndio maana Uislamu ukakataa hivyo, ukauchukua mwezi ukauweka mikononi mwa mtu mmoja ambaye ana sauti katika nchi nzima, kwa sababu bila ya hivyo mtajuaje kama hii ni sawa, tangazo hili ni sawa, mtalijuaje? Mimi nimeona, mimi hapa jina langu Sheikh Mahmud, mimi naitwa Mahmud, lakini ninao pale Clouds FM rafiki zangu pale, nimeona mwezi, nimekuja kukwambieni hapo, nimekimbia Clouds na watangazia Watanzania nzima kwa jamani, mwezi tayari. Eh bwana, unafikiri Watanzania wataniamini mie? Maana wataulizana kule, nani katangaza? Tambua Sheikh Mahmud. Sheikh Mahmud ndio nani huyu? Mimi wananijua mimi? Eh? Ati nchi nzima isikie Sheikh Mahmud kasema mwezi umeonekana ndio ikubali. Hivi mwezi una hukumu nyepesi namna hiyo? Jambo zito hili ambalo kila jambo limewekewa time yake, bali ule mwezi. Ndio maana Uislamu ukauweka mikononi mwa mtu ambaye anajulikana, ili iwe jambo la pamoja. Haijalishi kwamba aliona kweli huyu bwana, midamu jambo halijafika kwenye mikono ya masul, ya mtu ambaye anatazamiwa kuwa kabeba kauli za watu, midamu haujafika pale, haujawa mwezi. Japo wewe umeona na unaweza kubali kisu uchinjwe kama nimeona mwezi, na wewe ni wa hapa hapa, lakini no, taratibu zake zipo. Huwezi kuambia watu wa msikiti wako, wala huwezi kumfungisha mke wako unayemiliki ndani, huwezi kumwambia mwezi nimeuona. Utatakiwa na sheria umwite atoke, muoneshe mwezi umeona ule, ndio muwe wawili mlioona, au wote wawili msubiri tangazo la ambaye masuli juu ya tangazo la mwezi. Ndio sheria. Sheria hizo ni mbaya safi, kwa sababu ndio mtakuwa kitu kimoja, na inachotakiwa kwenu ni umoja. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwagiza mtume wake atoe mwanya, fa in ghumma alaikum, fa in ghumma, mwezi ukiondama, halafu fa in ghumma, ukifichikana kwenu, Mwenyezi Mungu anakupeni flexibility, yani uwezo wa kuhimili. Ukifichikana timizeni idadi. Angalia kauli ilivyonyoka ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kufichikana manake upo lakini hamuoni. Kwa hiyo kumbe kule kuweko peke yake haitoshi bila hukumu zake kutimia. Msalieni mtume, upo kweli, lakini fa in ghumma, ukijificha. Na hapa haitotumika kujificha mpaka uwepo kweli ndio ukijificha. Sasa tujifunze kuzijua sheria ambazo zilio zimejenga. Faaqimu wajhaka lidini hanifa fitratallahi alaiha, elekezeni uso wenu katika dini iliyokuwa imenyoka. Ad-dinu allati fatara an-nasa alaiha, watu wenyewe wameumbwa kwa muumbo wa hiyo dini, ndio elekeeni huko. Sasa mwezi unakuja kuingia sharti la kwamba lazima utangazwe, na kutangazwa kwenyewe lazima sasa kuna dasturi na sheria Atangaze nani? Tafadhalini sana, msifikiri naipigia debe taasisi fulani au nataka kuidhuru taasisi nyingine. Nataka kukopa dots. We mwenyewe unaonaje juu ya kitu ambacho kikubwa kama mwezi kiachwe hanging, kiko loose tu? Haya, sharti gani lingine shekhe? Ili la kuona umesema mpaka huwezi kuwatangazia waumini wako. La kufanya ni nini? La kufanya ni kujitahidi kufikisha sauti ya yale maneno kwa mtu ambaye ana mamlaka katika ujitahidi wewe ulioona ufikisha habari kule, ndio wajibu wako, utaishia hapo. Wewe huwezi kwenda kuwatangazia Watanzania juu ya habari, utawachanganya badali ya kuwaunganisha. Kwa hiyo unafikisha habari kule zinakohusika. Sasa kuna kizungumkuti hapa katika vizungumkuti vingi, kimoja kimoja na kijaribu kukielezea vizungumkuti vikubwa, ikiwa hichi kimojawapo. Unakwenda kumpa habari. Sasa yule unayempa habari ni lazima awe mtu wa dini ambaye ndio jambo hilo yeye ndio masuala, lazima, kwa sababu ana masharti naye kapewa. Sio tu wewe umwambie tu kwa mwezi bandama akubali, naye ana masharti mpaka yatimie yale masharti. Umma mkubwa wa Waislamu huwaga hawayajui yale masharti. Katika darasa hii fupi najaribu kuyasikiliza yale masharti. Ulikuwa unayajua au na wewe ulikuwa unafuata tu, lakini sharti hata moja katika hayo ulikuwa hulijui? Jaribu kujipima, ulikuwa unayajua haya? Ili moja la kuona mwezi, je, ya kuambiwa juu ya mwezi yataachwa hivi hivi tu? Aje tu mtu akuambie mwezi tayari, aje tu mtu akupigie simu mwezi tayari? Hamna hukumu zake ziko, maana hii ni dini ya haki. Sharti zenyewe sharti gani za kuambiana? Ili tuzitazame sasa, ule mwezi umezibeba zile sharti, ziko zimetimia, ndio tuone sasa umetulazimikia. Sio tu mtu hapa, mimi hapa niambie Sheikh Mahmud, jamani, mwezi nimeshaona tayari. Unarudi nyumbani unawafungulisha watoto wako au unawafungisha? Sharti lazima zitimie. Hata akija ndugu yako anakuambia hivyo, muulize, na ngoja kusikia kiongozi masuala atangaze, ndio nijue sasa siku imefika. Sharti ya kuambiana ya kwanza anayopewa mwenye kupokea taarifa, amtazame anayempa taarifa kwa masharti manne, wengine wanasema mpaka matano. Amwangalie huyo anayeniambia kauona mwezi, maana yake mimi sioni, lakini mimi ni kiongozi tena, labda tuko wapi? Tuko Kilwa, tunaambizana haya mambo, lakini mimi najua sheria za mwezi. Sasa anakuja mtu, nitamwangalia sharti la kwanza, wewe Muislamu, kajishibisha kama yeye Muislamu, sharti la kwanza litakuwa limetimia. Huyu hana makovu makovu uso wake, maana yake mtu mmoja mkorofi mjini, mlevi mlevi, labda anapigwa kila siku, huyu yuko sawa sawa, wajihi wake yuko sawa sawa, sharti la pili limetimia. Huyu ana ndevu huyu, kwa maana mtu mzima huyu au mtoto mdogo huyu? Ndevu si kwa maana nyingine, kwa maana ni mtoto mdogo au mtu mzima. Nikimwona ni mtu mzima, pia sharti la tatu limetimia, lakini bado liko jingine. Nitamwangalia huyu mtu aqilan, mzima au majnuni huyu, mpaka atimie masharti moja, mbili, tatu, yatimie, ndio habari ile kwangu niichukulie uzito. Lakini nikikuona na kasoro moja tu kwamba wewe ni mtoto mdogo, habari yako na doubt. Hata kama mwezi uliuona kweli na picha yake unayo, umeipiga, unatembea nayo, habari zake sizichukui kwako na sipati dhambi, kwa sababu ndio maelekezo ya dini. Nisichukue taarifa kwa mtu kama huyo. Nikipotea step nikachukua taarifa nikasema, bwana, nimeongea na nani? Nimeongea na Shaka. Shaka anaitwa Maganga, nimeongea naye anasema mwezi tayari. Sasa tutangaze shekhe, tangazeni mwezi tayari. Sasa wale wakiniuliza, huyu mtu Muislamu huyu katimiza masharti, ni Muislamu? Mimi itabidi niseme hivi, kanambia Muislamu, maana simjui. Itabidi niseme hivi, kasema yeye Muislamu. Kasema yeye shekhe. Tayari wanaonihoji tayari wanaingia doubt wao wenyewe kwanza. Kasema yeye Muislamu, huyu mtu aqilan.
Anasema yuko vizuri, sio kichaye. Mtu mzima huyu. Wallahi naona kama mtu mzima sauti yake ile. Sasa hizi ni habari gani hizi za kwenda kutangaza mwezi? Hazijatimia hata moja. Sasa kiongozi anaambiwa na sheria kwamba mida zimewekwa sheria ili ufuate sheria, hazikutimia, huo sio mwezi. As simple as that. Hazikutimia. Mimi sikuona ndio kiongozi wenu, lakini aliyeona hajanishibisha kuona kwake. Kwa hiyo nakataa kwa niaba yenu, nakataa, nakataa. Na je, watu milioni 60 tabeba dhambi zao katika nchi hii? Sibebi dhambi hata moja, kwa sababu nakataa ndani ya misingi ya sheria iliyokuja sheria, na mimi nakataa ndani ya misingi ya sheria, sibebi dhambi ya mtu hata mmoja. Lakini kwa sababu Waislamu wanadhani hazipo hizo sheria, wao wataridhika hata nikiwaambia hivi, nikanambia ni Muislamu, kanambia na mwezi wenyewe kaniletea katika WhatsApp, nimeuona hasa. Hiyo sio sheria, kwa sababu hiyo WhatsApp unaangalia ende WhatsApp mwaka jana mwaka juzi, utajuaje? Hapa sheria haijatimia, hamna mwezi hapa. Na Mungu hana wasiwasi na kwamba eti watu watafunga siku mwezi uonekane, hana wasiwasi, kashatuambia fa in ghumma alaikum, ukijificha. Tunaishi katika hiyo fursa na ruhusa hiyo, tukiwa mimi na nyinyi salama usalimini kwa ajili ya fursa hiyo. Sasa na katika kuambizana hivyo hivyo, leo hii mtu yuko Saudi Arabia, Saudi Arabia nitajuaje habari zake? Simjui kama yeye ni kiongozi wala yeye hanijui kama mimi kiongozi huko. Na sharti la kwanza inataka kwa habari za mbali vile tujuane, ili mimi nijue kama wewe unazijua sharti. Nikijua unazijua sharti na mimi nakufahamu wewe, basi ni swala tu kusema mwezi tayari, naambia alhamdulillah, Allahumma ij'alhu bil amni wal iman. Na hapo hapo naanza kuomba, kwa sababu wewe nakujua, huwezi kukosea misingi ya mwezi. Tunajuana katika kazi ya Mwenyezi Mungu na tuna makubaliano juu ya jambo hilo. Lakini wewe una kaka yako anakaa Saudi Arabia, kasikia matangazo ya mwezi kule, alafu ananipigia mie simu, kakaangu wewe, unajua mimi siwezi kukudanganya bwana, mwezi uko tayari. Sasa nifanyeje? Mkimbilie imamu kule au mkimbilie nani, mufti, kamwambie mwezi gani huu? Mwezi gani huu? Watukufu wa Islam, tunagombana kwa sababu misingi hii hatuzingatii, wakati tumejaliwa kuwa na dini yenye hikima, dini yenye hukumu iliyokamilika hukumu zake, na sisi tunajua tunaishi katika ubora wa hiyo dini kwa sababu tunajua ni dini yenye hukumu, lakini eti hatutaki hizo hukumu za kudanganyana tu ndio nazitaka. Basi mimi nikikuuliza sasa hivi hapa, wewe unaoza mwanao leo Diamond Jubilee kule umekodisha holi leo leo, umewaandikia kadi watu ulioalika, mimi hujanialika cha. Je, ninao wito wa kwenda kwenye harusi hiyo? Nao kwa nini sina? Hujanialika. Na kesho ukiniuliza, bwana, jana sijakuona harusini, takwambia ulinialika. Sikukualika kweli. Sasa angekujaje? Kwani wewe husikii mjini huko kama kuna harusi huku? Ala. Yaani nikavae suti yangu kwa sababu nimesikia mjini kuna harusi mahala. Haiendi taratibu. Mambo yenu hamkuyaweka hivyo. Je, mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu yakae bila taarifa kamili zilizonyooka? Haiwezekani na haiyumkini Waislamu. Kuna watu wengine wanaogopa tu kwamba lazima nisikilize ile. Unaisikiliza ile ukiwa na mashiko gani, masharti gani, ulazima gani ulionao? Sasa napita haraka haraka niende katika pointi mbili ambazo na zenyewe zinasumbua sana akili ya watu. Nini? Kuona mwezi kwa sura ya ukubwa. Mimi hatukuona mwezi leo, lakini kesho kuja kuona hivi tunaona mwezi mkubwa, tunaanza kubishana. Wajana ule Tunabishana hata tumetoleana mishipa. Tena hata hujali kama wewe unanibishia mie. Mimi ndio mwenzako nabukua usiku na mchana, wewe haumo katika hiyo kazi. Unanibishia mimi. Mwezi huo wa jana kabisa bwana, jana si ilikuwaje? Hapana. Kumbe sasa ungilifundishwa taratibu za mwezi, ungilijua ukubwa wa mwezi hauletwi na jana. Ukubwa wa mwezi unaweza ukaletwa na jana, lakini kikubwa kinachozingatia saizi ya mwezi ni mahala ambapo mwezi umeonekana. Watu wengi hawajui kwamba katika mwaka mmoja mwezi unaonekana mara 12 tofauti, kwa sababu dunia inazunguka jua mara moja kila mwaka, na kila mwaka una miezi 12. Sasa na kila miezi 12 ile dunia na mwezi vinakuwa hapa, hapa, vinakuwa pale mara mbili, vinakuwa pale mara tatu, vinakuwa hapa, vinakuwa hapa. Kwa hiyo kila mwezi kuna kuonekana mwezi kwa staili ya pale, kesho kwa staili ya hapa, kwa sababu wanazunguka pale mara 12 jua. Hawawi sawa. Dunia haizunguki jua kwa umbo la duara kamili kama hapa. Dunia inazunguka jua katika umbo la yai. Kuna nyakati dunia inakuwa karibu sana na jua na kuna nyakati inakuwa mbali na jua. Hizo ni nyakati nne. Sasa nne hizo ndani yake kuna nne zingine, nane. Ndani yake kuna nne zingine, 12. Ndio maana kila mahala mwezi unaonekana kwa staili yake. Sasa mwezi ukionekana hapa, kwa sababu hapa ni karibu sana, unaonekana hivi. Mwezi ukionekana pale, kwa sababu sasa wewe yote haya huna fikra zake, wewe unaona tu mwezi wa jana kwa sababu ni mkubwa. Hilo mwangaza wake niweke kidogo kisayansi. Watu wengi sana hawafahamu mwezi ukiandama huwa pale pale unapoandama ndio pale pale na kesho utaandama. Mwezi una desturi ya kuandamia mahali pamoja tu mahali ulipo wewe. Ukitaka hilo, kakae nyumbani kwako kuelekea sehemu mwezi unaandama, alafu weka alama zako kwamba huu mti wa stimu huu unavyotazama kwa katikati ya mti wa stimu huu ndio mwezi ukiandama ndio unatokea pale. Weka hesabu hizi, weka gharama hii, amini, weka mipango hii kusudi uweze kuangalia kila mwezi unautazama pale. Mwezi watukufu wa Uislamu, niwapeni habari, mlikuwa hamna. Mwezi unaonekana katika sehemu moja tu, kama vile una dirisha lake pale la kuonekana, na ukiingia katika lile dirisha haudumu zaidi ya dakika 20, unakuwa wewe umeshaondolewa ndani lile dirisha la kuuona, na kwa hivyo hukuuona ule mwezi. Mwezi huwezi kuuona huku, huwezi kuona hivi, huwezi kuona mpaka uingie pale ambapo ndipo ulipo. Kama utaweka alama, weka alama pale, ndio unakuja kuonekana. Sasa ikiwa mwezi huu mwezi umeingia pale ukiwa na umri mdogo, umri mchanga, labda tangu mwezi umekuwa kuzaliwa, tunaitwa tangu mwezi umezaliwa mpaka umefika pale, mwezi una umri wa masaa 5 tangu kuzaliwa kwake, ndio umeingia katika ile eneo la kuonekana, au masaa 6 tu, au una masaa 4 tu. Mwezi wenye masaa 4 ni mchanga sana, hauwezi kuonekana kwa macho. Kwa hiyo unaingia katika ile sehemu ya kuonekana ukiwa ni mchanga kwa macho, hauwezi kuonekana. Mwezi huo hamtoweza kuuona kwa sababu mwezi una vipimo vyake visiokuwa na shaka. Kipimo cha kwanza ni kwamba umri wa mwezi unamata sana. Waislamu, jifunzeni umri wa mwezi. Umri wa mwezi ndio kitu gani? Jifunze. Ukijua umri wa mwezi, ndio sasa habari zingine zote zitafuata kirahisi, ndio utajua umeonekana hivi ule mwezi una umri gani. Basi ukishajua ule mwezi umri gani, ndio utajua sasa ukubwa wake ni sahihi au ukubwa wake sio sahihi, kwa sababu katika zile dakika 20 mwezi ulikuwa mdogo sana, ulikuwa na masaa 6 umri wake. Masaa 6 hayatoshi kuona kwa macho. Kwa maana hiyo mwezi ukipotea pale, huna uwezo wa kutangaza mwezi umeandama, japo upo pale kwa masaa 6. Umefika pale, upo kweli, umeshachomoza, upo na una masaa 6 umri wake, lakini muda huwezi kuona, huwezi kutangaza mwezi umeonekana kwa sababu haujauona. Itabidi Upite pale masaa 24 mpaka kesho magharibi, tena masaa 24 yapite mpaka kesho magharibi, ndio utafika katika ile dirisha lake la kuweza kuona. Ukifika pale sasa unajumlisha kwa wataalamu masaa 5 uliopita pale tukawa hatuoni, na masaa 24 ambayo nimesubiri tena urudi pale katika lile dirisha, ilikuwa masaa 29. Sasa midamu unauona mwezi katika umri wa masaa 29 na hali mwezi huwa unaonekana katika umri wa masaa 16, lazima utauona mkubwa, kwa sababu umri wa saa 16 ambazo ndio inaruhusu macho kuona huwa mwembamba sana. Sasa huu ulikuja ukiwa na masaa 5, haukuweza kuonekana. Kwa hiyo lazima tusitangaze, lazima hatuna uwezo wa kutangaza kama mwezi umeonekana, inabidi kusubiri 24 hours ndio ule mwezi utarudi pale. Kirudi pale tutajumlisha 24 na yale masaa 5 ambayo ulipita jana itakuwa ni masaa 29. Leo tutauona mkubwa. Kwa hiyo kila mwezi tofauti. Leo unapita ukiwa na masaa 6 hauonekani kwa macho, kesho masaa 8 hauonekani kwa macho, yakipita na 24 anakuwa kesho 32. Kwa hiyo unauona kwa ukubwa ule, kwa ukubwa huu, kwa ukubwa huu, kwa ukubwa huu. Ule ukubwa ni kwa namna ya kuto kuonekana na kuonekana kwake kwa juu ya umri wake. Watu wasigombane juu ya unene wa mwezi. Mwezi wa safari umeleta ugomvi kwa sababu sio kwamba ulikuwa unaonekana taki hata tone ulikuwa hauonekani Saudi Arabia. Hili tatizo la kwanza la mwezi, kwamba mwezi ukipita time yake ya pale hamna mtu anaweza akautangaza. Maana mtu mwingine angeweza kusema hivi, sasa kama umri wake ni masaa 4, kwani tusisubiri mpaka saa 6 usiku ili upate umri wa masaa mengine 4 yawe masaa 8, huenda tukauona. Hausubiriwi mwezi. Mwezi huwezi kuusubiri. Ukipita katika kile kidirisha ndani ya zile dakika 20, huu ni basi, hauwezi tena kuusubiri. Ndio haukuandama huo, maana yake hiyo tu. Zile dakika 20 zikipita na hamkuona, hamna chance nyingine ya kusema tu tukae mpaka saa 7 usiku sana kuigiza zaidi tu, hakuna chance nyingine. Chance ni ile ile pale katika muda ule ule na ukiona masaa. Hii itakuondolea hitilafu ya mwezi mkubwa na mwezi mdogo kwa uchache. Kuna mengi sana ya kujifunza ili ujue, kwa sababu watu wengi hapa maswali mengi pia bado hawayajui kuhusu mwezi. Ashamsu wal qamar bihusban, Mungu kaweka mwezi na jua, viwili hivi ni vya kufanyia hesabu, lakini Waislamu wengi kabisa hawawezi kufanya hesabu. Wakifanya sana hesabu watafanya ya jua tu, lakini ya mwezi watu hawajui, na ni mtihani mkubwa sana. Hata ukijifunza juu ya umri wa mwezi utakuja kujifunza juu ya kitu. Mtu akikuuliza eti mwezi huwa unapokosekana hauonekani, huwa umekingilizwa na kitu gani? Ikiwa unatazama mwezi na hauonekani, au unatazama mwezi unauona uko nusu, tangu ulikuwa robo, baadaye unautazama unauona nusu, ile nusu ya pili huwa imekingwa na nini? Hebu jaribu ile swali kulisotu Muislamu, kwa sababu mwezi ni kitu chako. Mwezi ni kitu chako ulichopewa na Mungu kwa kazi zako, unatakiwa ujue habari zake zote. Huo mwezi umekingwa na nini? Na pale unapoingia gizani, huo umekingwa na nini mpaka siuoni kabisa? Jiulize maswali haya tena, jiulize kwa mfano ule nauona pale, tangu nimeanza kuuona huku, sasa nimeuona ule mwezi mzima nauona, tunausindikiza mpaka umeingia gizani kule. Mwezi hivi huwa unasafiri kutoka wapi? Kutoka huku kwenda huku, au mwezi huwa unasafiri kutoka huku kwenda huku? Muislamu ukimuuliza swali pia atababaika, guarantee kabisa. Atadhani kwamba kutoka huku unaenda kule, kwa sababu ndiko alikouona ukiwa mchanga, ndiko anakouona mpaka anauona mwezi kamili. Ayami al-bayda anaziona ziko pale, mwisho anaona mwezi unapungua, mwisho unaingia kule. Sasa rahisi Muislamu kusema mwezi unatoka huku kwenda hivi. Jamani, nimesema uongo? Wewe unalijua hilo? Mwezi unaenda wapi? La kwanza. La pili, kitu gani kinaifanya Mwezi uingie gizani hapa leo, kesho kesho kutwa unatokea kule, wakati mwezi mzima ndio umeenda gizani. Leo masaa 24 tu unauonea ule umeandama. Unasafiri vipi hapa kwa haraka na kule umekuja mwezi mzima ndio ukafika kwenye giza? Sasa mtakiwa kujiuliza, ashamsu wal qamar bi husban. Ukijua haya na mengine mengi, utaziondoa tofauti za mwezi, utatulia unavyohalisiwa kwamba mwezi bwana bado, au mwezi ule unaona na unene wake ule mwezi ni wale, utatulia lazima, kwa sababu unajua fakta zake. Na mimi nikupeni homework hiyo, mkajitahidi kujua mwezi unapokuwa huko nusu umekingwa na nini, kwa sababu darasa hii siwezi kuimaliza katika kikao kimoja. Hiyo fursa ya kuuliza inaweza ikaisha, wala swali lako likawa halikuja, na darasa inayokuja pia tunaweza tukazungumza full time kama hivi, na pia tusimalize juu ya mwezi. Lakini nimekupa tu picha ya kuutazama mwezi kama kitu chako sana, kwa sababu watu walikuwa sio kuwa sisi wanahesabu tu Christmas tarehe 25, wanasubiri tarehe 25. Lakini wewe hukuwekewa hivyo, wewe umewekewa kila mwezi uhangaike kutafuta mwezi upo au haupo, ndicho ulichowekewa wewe. Na Mungu ana maana maalum ya kukufanyia hivyo. Angekuwekea tu kwamba ukiona hivi ndio hivi basi, lakini kila mwezi lazima uhangaike kujua hilo. Ndio utukufu wa dini yako. Sasa ukishajua hayo, mwezi utakuwa rahisi sana kuufahamu na tabia zake, na mtu yeyote hapa atakwambia kitu ambacho hakiingii kwenye akili yako, rahisi sana kumrudi na kumwambia. Sasa kitu cha mwisho ni kumalizieni, mwezi wa Saudia, kwa nini tunapigwa na kombora moja kila siku kwamba Saudia na sisi hatuna tofauti hata ya dakika moja? Vipi tukatae mwezi wao, hali ya kwamba wao na sisi time yetu ni exactly kabisa, saa 2 kwao ni saa 2 hapa. Kwa nini tuwapinge? Labda watu wengine ambao imekaa kwamba sasa hivi saa 2 hapa Saudia, wao ni saa 6 usiku, labda hao watahesabu masafa mengine, lakini sisi na wao bwana, sisi ni time moja kabisa. Hilo sio jambo la kukupa picha ya mwezi damu wao na sisi tuko kinyume chake. Mtu wa namna hiyo akikwambia, wewe na yeye muulize. Sasa ikiwa sisi na wao time yetu ni moja, vipi wao tu ndio wao wa kuona wa kwanza? Kwa nini na sisi si tuko pamoja? Si time yetu moja? Kwa nini na sisi basi ikawa tusione? Na wao unadai kwamba sisi na wao time moja, na sisi tunakubali time moja kweli, lakini basi haivi hata siku moja sisi ndio tukaona tukamwambia yeye. La kwanza. Swali la pili, waulize mwezi huonekana magharibi au mwezi huonekana mashariki? Nani wa kuona mwezi? Aliyokuwa magharibi ndio ataona mwezi kwanza, kwa sababu magharibi ndio inakuletea mwezi, au sio jamani? Taimu nyingine yote haikuletei mwezi mwandamo. Mwezi mwandamo unaletwa na magharibi. Sasa wewe uko magharibi zaidi, lakini Saudia iko mashariki, au hujui? Au hujui? Saudia iko mashariki, lakini bahati nzuri iko mashariki yenyewe ya kati, kuna na mashariki ya mbali. Sasa wewe uko huku karibu na magharibi, wewe ndio wewe wa kuambiwa. Sawa sawa na mtu akiwa Mwanza, time ni moja Tanzania, lakini yeye anaishi Mwanza. Magharibi ikiingia, mtu wa kwanza kuona ile magharibi ni wewe mtu wa Dar es Salaam, ndio utapata magharibi, maana jua litazama kwako kwanza, lakini yeye wa Mwanza litachelewa kuzama labda nusu saa nzima, sivyo ilivyo jamani? Sasa vipi mtu wa Mwanza ndio akwambie habari za umagharibi ule? Mathalan, umagharibi ungekuwa nakuja na rangi, magharibi ukiingia unakuwa mweusi, lakini siku nyingine ukiingia magharibi unakuwa blue, siku nyingine magharibi mwekundu. Sasa mtu wa Mwanza ndio akwambie magharibi tayari, na leo magharibi yetu leo ni nyekundu. Utamuuliza, magharibi inaingia kwanza kwako au kwangu Dar es Salaam? Unaona, hiyo ndio kanuni, wala haibadiliki, ndio alivyoumba Mungu. Sisi tutaanza kuona magharibi mizama mwezi na wa nini jua, na wao wataona baadaye nusu saa ndio itakao itaka. Sasa Hiyo ati watu wa Mwanza ndio wanatuambia habari ya magharibi, wakati sisi tunaipata kwanza. Haya, leo hiyo watu wa Saudi Arabia wako mashariki, sisi tuko magharibi zaidi, ndio wawe wa kuambiwa watu siku zote. Huoni kuna mushkil? Na kama huo mushkili wewe unauona mzito sana, tutakupunguzia. Hivi tuliagizwa na Mungu na Mtume mwezi kuona kusikia, tangazo lilikuwa nini? Anawezaje mtu kutoka Saudia leo akasema hivi, bwana, kuona sio mbaya, lakini siku hizi kuna mitambo na mitambo sio mibaya. Kwa hiyo kama nyinyi hamna ile mitambo, sisi tunayo. Kwa hiyo tumeangalia, tumeona, ya ahlan wa sahlan, sawa kabisa. Wala kuangalia kwa darubini sio kosa kisheria, lakini kama nyinyi sio waharibifu wa mambo, ikiwa mmeona mwezi kwa njia zozote tatu ambazo nyinyi mnazitumia, ikiwa mmeona mwezi kwa macho yenu, ikiwa mmeona kwa darubini zenu, au ikiwa mmeona kwa hesabu zenu, tuambieni huku tuache kushikana makoo. Jamani, mwezi umeandama Saudia, lakini umeandama kimahesabu tu, wenyewe haupo. Tuambieni hivyo, na sisi Waislamu wenzenu tutatia katika mezani yale mambo kwamba tunatakiwa kuungana tuwe kitu kimoja. Tutajiunga na nyinyi kwa mujibu wa imani hiyo, au kama mmeona kwa darubini pia tupeni habari. Mwezi jamani umeandama, lakini kwa darubini hizi nyinyi huko hamna, wewe hamwezi kuona mwezi. Tuondoe na kama hii tulionao sasa. Sasa kule wakati mwezi umeandama, kwa maana ya kwamba kila mtu anauona hivi, wakati haupo. Watukufu wa Uislamu, tunagongana huku kila siku, tunajifanya makundi, umoja wa Kiislamu unapotea kwa shauri ya kufata kitu ambacho hawezi leo Msuudia akasimama akasema hivi, hizo njia mnazotumia kuutafuta mwezi ni njia za kizamani, achaneni na njia hizo, hizo njia sio sawa sawa. Iliyokuwa sawa sawa ni kupiga hesabu, iliyo sawa sawa ni kutumia darubini, iliyokuwa sawa sawa. Watuambie hivyo ili tuachane sasa na hii njia ya asili ya Mtume Muhammad ya kutokana na vyombo vilivyozaliwa. Itafika wakati na ulizeni watukufu wa Uislamu, hii mukabir sauti hii itawaswalisha watu wako nyumbani. Kisa ile takwambia ni hii mlikuwa mpaka mwende msikitini, wakati huo ilikuwa hakuna microphone hizi, ilikuwa hakuna. Acheni mambo ya kizamani. Itafika wakati mpaka kiyama kitafika. Itafika wakati sisi tutaswalishwa na hii ni ndio chombo cha sasa hichi, lakini ifike mahali eti tuswalishe kutokana na nini? Kwamba ilikuwa hakuna zamani, ndio maana ilibidi lazima kumfuata imamu kwa nyuma. Leo hii kwangu naisikia ile, naisikia imamu gani anaswalisha, kwa nini nisimfuate? Na chombo kiko. Sallu ala Muhammad. Atanitoa nani katika njia ya asili ya dini yangu? Nani wa kunitoa na akanifanyisha kwamba hili ni jambo la halali? Kwa uhalali gani? Weka unganisha doti tu. Ukiambiwa kwamba Ibn Taymiyyah akasema hivi, wewe utapata tabu, maana humjui Ibn Taymiyyah nani. Ukisema wewe sura ya Abu Daudi imeandika, wewe unakijuaje kitabu cha sunna? Lakini unganisha akili kwamba hii njia ya asili, anaojua dini leo ni yule anayejua mitambo ya kisasa, anajua kuchezea simu sana, anajua kufanya nini kompyuta, ndio anajua dini huyo. Au mwenye kujua dini ni yule ambaye anajua nyuma huko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hili lilifanywaje, si ndio mwenye kujua dini bwana? Anaweza akafungua kitabu akakupa habari za nyuma. Wewe unajua kuchezea simu yako, tulikuwa bingwa. Hatuwezi kung'olewa katika njia za asili ambazo alituachia Mtume wetu Muhammad, na akatupa guarantee kabisa. Hii ingelikuwa ni sheria 17 za FIFA, ruksa kila mwaka zikalieni. Maana mwaka huu kuna sheria inasema goalkeeper akishika mpira kwa sekunde 8 penalty, awe ashaupiga tayari. Hizi kila siku zinakaliwa hizi, sio sheria za dini ya Kiislamu, sio sheria za dini zikakaliwa na nani? Zilishaasisiwa na Mungu na Mtume. Wama kana li Muhammad, hakuwa Mtume wa Muhammad wakisema jambo an yakuna lahumul khiyara min amrihim, amna uwe na khiari yako wewe. Kutuambia gadget mitambo, wakati wa Mtume ilikuwa hakuna hivi vitu, sasa vilikuja, tumfuate hivi vitu. Thubutu. Utakuja kutufungulisha wewe jua lile pale, lakini time yako inasema saa 12:30 saa ya kufungua.
Ukamwambia fungueni. Si hatufungui bwana kwa kufuata saa yako, japo hamna kitu kinapima wakati kuliko saa, lakini tutafuata jua bwana, ndio linahukumiwa kwa kazi hiyo. Kwa kusema haya machache, na ni mengi, sio machache, naomba nisichukue muda wenu zaidi ya hapa. Nimeshajenga kitu ambacho kinaweza kikakupa maswali, kama si leo, siku nyingine nikija kikakupa maswali ya kuuliza. Na hatujagusa sehemu nyingi, nimekuachieni kama maswali, hatujazigusa hizo, tutakuja kuzigusa siku na matumbo pia yana ruhusa ya kufanya hivyo. Sema haya machache, naomba kama kuna muda wa kuuliza maswali, kama muda umekwenda sana, insha Allah tutakuja kukaa tena pamoja tunajadili haya insha Allah.